Msaada wa kisheria wa Mama Samia ni falsafa ambayo imetokana na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Ameona kadhia ambayo wananchi wake wanaipata ya kudai haki katika vyombo mbalimbali, ya kutatua migogoro katika maeneo mbalimbali, lakini pia ya uelewa wa sheria. Katika maisha ya Watanzania siku zote walikuwa wanahangaika kutafuta wanasheria. Mwananchi anamtafuta mwanasheria. Mama Samia amebadilisha hilo. Kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, hivi sasa mwanasheria anamtafuta mwananchi.
Hapa hii eneo nilinunua mwaka 2003 kutoka kwa mzee mmoja anaitwa Kipara Ndereko. Basi alipotuuzia hapa, ulikuwa na barabara katikati imetenga huku na huku, akiwa amegawanyisha sawa. Mimi nikachukua kipande cha huku na kile kikanunuliwa na mtu mwingine. Lakini kuanzia mwaka jana kuna bwana mmoja anaitwa Dr. Bahati, yeye akaanzisha mgogoro, alikuja na greda akang'oa na uzio uliokuwepo na mazao yaliyokuwepo. Kuna balozi moja hapa, baada kuna mgogoro umekuwa mkubwa mpaka tunashikiana mapanga, ile balozi akautatua akapima pande zote mbili. Kufika hapa mbele kukakosekana barabara yote imekuja kwangu kule imeshauzwa. Wakaniomba nikawa na busara, kuna miti inaitwa mnyaa, tukaiotesha tukamaliza, mgogoro ukawa umeisha.
Wakati walipopewa mashamba yao kulikuwa hakuna nyumba ya aina yoyote huku. Wakakubaliana makubaliano yao ya mezani kama walivyokuwa wanaeleza kihistoria, walivyokuwa wanaleta mgogoro huu kwangu, kwamba kutoka katikati ya hii nguzo inayoonekana hapa hii, huyu huko atatoa mita 3 na huyu mita 3 ili kupata barabara ya serikali. Sasa bahati mbaya iliyokuja kutokea, huyu wa upande huu huku akampa mtu anaitwa Dani Dalali. Ye dalali alipokuwa anauza sasa akadeclare interest, hakuweza kupima mita 3 ambazo zilikuwa kwenye makubaliano na huyu ndugu John Ngowo. Yeye akapima geji ile ya mpaka akauza koti. Sasa huyu mwingine hakuwa ameuza eneo lake. Serikali tulipohamia sasa, wananchi wamehamia wengi wengi, yeye akaona sasa kama mwenzangu hakutoa zile mita 3, mimi naona nitoe mita 4 barabara ya serikali. Tukakubaliana naye, tukaendelea huko 1 2 3 mpaka kuja kufikia sasa kwamba wakati tunasafisha hii barabara sasa, ile greda ikawa imezidi zile mita zilizokuwepo. Kwa ndio mgogoro ulipoanza hapo. Basi ilipokuja hiyo kamati sasa ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alikuwepo mpaka maafisa ardhi, wakapima hapa. Baada ya kumaliza wakamshauri Bwana John Ngowo kwamba kutokana na kwamba huku kote kumeshajengwa sasa, kote wameshajenga, hapa pamebaki, ulitoa mita 4, at least sogea mita 1 ili ipatikane barabara ya serikali. Baada ya hapo mwishoni sasa ikafikia hatua Bwana John Ngowo akakubaliana na utatuzi huo wa Mama Samia Suluhu Hassan Aid, msaada wa kisheria, kwamba utatuzi huo wa tatizo hilo umekwisha na vipimo vikawekwa. Ndio maana unaona kuna vitofali, kuna vitofali, kuna minyaa, kuna minyaa mpaka mwisho.
Tunampongeza Rais kwa hii tume aliyoanzisha, imewasaidia watu ambao hawajui sheria na ambao wanajua sheria lakini hawapati haki yao.
Ilikuwa ni 2022 mwezi wa 10 tarehe 1, siku ya Jumamosi, ilikuwa tunafanya kazi za kuvunja majengo chakavu ili ipandishwe ghorofa maeneo ya kona Nairobi. Lakini katika hali ya kutenda kazi pale, wakaja watu wa OSHA, wakakuta kazi inayofanyika pale iko kinyume na sheria, maana hakuna bango. Kwa hiyo wakalazimishwa bango liwekwe pale. Hivyo ikafanyika mpango, likaletwa bango, nikapewa nisimike lile bango. Ilikuwa majira saa 8 kuelekea saa 9. Hasa wakati nachimbia lile bango nje ya fensi ya ule uzio tuliokuwa tumegonga kwenye lile eneo la kazi, wakati wenzangu wanaendelea kuvunja huko ndani yale majengo, wakawa wamesukuma ukuta ukanifunika. Nikawa nimepoteza fahamu, nimefukiwa na ukuta, nikakatika mguu na kuvunjika mgongo. Shughuli zangu mimi nilikuwa nafanya, mimi ni fundi ujenzi, nilikuwa nachukua contract ya nyumba, naoneshwa tu ardhi, napima nyumba mwenyewe, napewa ramani, najenga, naweka tiles, napiga bati, nafanya finishing zote, nakabidhi funguo. Mimi na mke mmoja na watoto watatu, na wote wananitegemea bado. Na mke wangu alikuwa anapambana na yeye anauza mashuka, vitenge, lakini sasa hivi hawezi hata kutafuta chochote kwa ajili ya hali nilionayo. Hapa mimi ni mtu wa kunyanyuliwa, Kwa hiyo hata akiniacha hapa, ikatokea hata hatari ya moto hapa ndani au chochote kibaya, inakuwa ni ngumu kupata msaada. Mwisho wa siku nikiwa hapa kitandani nikapata tena habari kwamba Mheshimiwa Rais Samia analeta mawakili hapa Arusha, wanakuja kufanya kongamano inaitwa Samia Legal Aid, kusaidia watu wenye matatizo, wenye vipato vya chini wasioweza kuweka mawakili kwenye matatizo yao. Nilipata nafasi ya kufika pale na nilikutana na mawakili pale walioletwa na Mheshimiwa Rais, nikawaelezea na tatizo langu na jinsi nilivyopata matatizo, na walimuita yule mwenye jengo muhusika, wakafika pale wakamhoji, na kweli yule mhusika alikiri na akaomba anipe pole, lakini gharama ya kunifikisha nje ya nchi kwa matibabu alisema hawezi, na sio kwamba ni kitu cha kudhamiria, ile ni ajali ilitokea kama ajali. Kwa hiyo anaomba anipe pole, enzeni niendelee kuomba msaada kwa viongozi wa juu kupata msaada zaidi wa kutibiwa nje ya nchi. Namshukuru Mungu, tukakubaliana, na mimi kwenye nafsi yangu ya roho niliridhia kumsamehe, akanipa pole ya milioni 15 kaniwekea kwenye akaunti. Ishu kubwa nilionayo ni mgongo umevunjika huu pingili tatu. Kwa hiyo zile pingili zimeenda kulalia ule uzi unaoleta umeme huku mguuni, ili mguu uweze vidole kucheza, kusimama, kukunja mguu. Kwa hiyo mawasiliano yamekatika kuanzia hapa kiunoni kurudi chini. Na daktari aliponiambia ni spinal cord injury Asia 1. Na maana wao ndo wanajua kidaktari. Lakini aliniambia matibabu yako kwa hapa hayawezekani mpaka uende nchi za nje. Kwa hiyo mimi matibabu yangu nao yaomba ni ya uti wa mgongo ili niweze kusimama, kupata mawasiliano huku niweze kusimama. Hii nyumba ninayoishi nimepangisha. Nyumba yangu mimi nilikuwa bado sijaweza kuimalizia kuijenga, ndio hiyo niliouza kiwanja, ilikuwa nimeshamimina zege. Hapa nimepangisha tu.
Baba yangu ambaye ni Daniel alifuatwa na kijiji cha Miririni ambayo iko kwenye kata ya Lekuruki. Watoto walikuwa wanatoka mbali kwenda shuleni. Akaambiwa kwamba atoe eneo alafu shule ijengwe pale, alafu ataenda kufidiwa eneo lingine. Akakubali, akatoa lile eneo mwaka 2000, lakini akakubali kwamba ataenda kufidiwa. Baba aliendelea kukaa kuuliza lile eneo. Akaendelea kuuliza, kuuliza, ikafika mahali akatoka duniani. Alivyotoka akabaki mama. Mama na yeye akaendelea kuuliza, kuuliza, kufuatilia, anafuatilia kule halmashauri. Ikafika mwisho na yeye akatoka duniani. Hawakumpa. Sisi tukabaki sisi watoto. Kama familia tuko 12. Na sisi ndio tukaendelea kufuatilia. Tukifuatilia yani inakuwa mzunguko tu kwamba nenda leta hiki, leta hiki, leta hiki, leta hiki. Tulikuwa na maandishi hayo baba aliyoandika. Tunavyoleta hiki tukaambiwa nenda leta kingine. Hivyo hivyo siku zinaenda, hivyo hivyo siku zinaenda. Siku moja nikakutana na Mheshimiwa Diwani akanipigia simu akaniambia kuna watu wanakuja pale kata. Kwa ujumla walikuwepo watu wengi, lakini mimi nilikuta ile timu ya rais ya kisheria ilikuja pale. Na mimi nikawa ninawaeleza, nikawa na document zile ambazo nilikuwa nazo nikawaonyesha. Kweli wakaangalia. Nikawa sasa niwaelezea kabisa. Wale watu wa halmashauri wakawa wakaongea na sisi tukaongea, lakini ndio ilifika mwisho pale wakaambiwa kwamba kweli waende wakatupe hiyo nani, wakatupe hilo eneo ambalo hilo eneo lilikuwa eka 7, hilo la kwetu lilikuwa eka 7. Walipotuambia kwamba wataenda kutupa eka 5, na mimi nikakubali, nikasema hiyo ya kwetu ilikuwa eka 7, lakini tukaridhika kabisa kwa moyo mzuri kwamba wataenda kutupa hiyo eka 5 angalau hata tupate chakula.
Chanzo cha mgogoro, asubuhi kaka zake na mama mlezi wamekuja wameondoa vyombo ndani vya kwangu, tranka zangu na nguo wakatupa nje. Hatukutaki, ondoka. Ndo nikaondoka nikabeba tranka langu nikaenda kwa mama mmoja anaitwa Mama Berta. Nikamweleza, akaniambia basi kama ni mahali pa kukaa njoo ukae tu na watoto wangu. Nikakaa muda, nikawa nimezaa mtoto wa kwanza, nikapata mtoto wa pili, na dondoa dondoa tu nyumba za watu za kuomba. Sasa kwa kweli ilivyofikia hatua hawanifuatilii tena, ni njiani, ni salamu, ni salamu.
Ikafika mahali roho ikaniuma, nikamfuata padri nikamweleza, akaitwa mama, akasema simpi mpaka nitakapokufa, labda ndo nitampa Beata haki yake.
Chanzo cha huyu binti, wakati huo alikuwa binti Beata Agustino Mushi, kufukuzwa na mzazi mlezi ilikuwa ni kukataa maelekezo ya mama mlezi kwamba asiolewe. Mama mlezi alikuwa anamkataza asiolewe wala asizae kwenye eneo la mama mlezi. Sasa binti alivyokataa kwamba kutekeleza yale maelekezo, basi ndio mama huyu Beata akafukuzwa na huyu mama mlezi.
Dada Beata toka nikikua nimemkuta alikuwa anaishi kwa marehemu Bibi Makomu ambaye sisi toka tunakuwa tunafahamu ni mama yake mzazi. Lakini pia baadaye wakati tunaendelea kukua tukaona hayupo tena pale. Beata ndipo akawa anaelezea mitaani kwamba amefukuzwa na mama yake. Sasa baadaye akaja akaibuka baada ya kupata taarifa za msaada wa kisheria wa Mama Samia ambao ulizinduliwa pale stendi kubwa ya Moshi mjini na mkuu wa mkoa ndo alikuwa mgeni rasmi. Ndipo baada ya kuona ile tangazo, mwenyekiti mwenzangu mstaafu Mzee Atwai akampa taarifa Beata kwamba nenda pale utapata msaada wa kisheria. Na ndipo Beata alipokuja kwangu na kuomba nauli, nikampa aende ili atafute haki yake ya kimsingi. Kwa alivyoenda akapewa taarifa kwamba tutakuja siku fulani, na yeye akatupa taarifa nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama hapa. Basi nikamwambia tuko tayari kupokea ugeni huo. Basi ugeni ulifika, na ulipofika ulitafuta pande zote mbili. Pande zote mbili sasa, upande wa pili ambao ni wamlalamikiwa walikuwa ni wajomba wa marehemu.
Huyu Beata yeye alishindwana kidogo na mlezi wake ambaye ni shangazi yangu. Kwa hiyo ndio kilichosababisha yote haya ambaye yalitokea. Kwa hiyo sisi kama wana shangazi au familia ya Wamushi, sisi tuliamua kuondoa mgogoro kupitia masuala ya kisheria haya ya Mama Samia. Kwa hiyo sisi tulivyoelimishwa kuhusu masuala ya sheria, tukaamua kumpatia kipande cha ardhi huyu Beata ili aweze kuendesha maisha yake pale yeye na familia yake.
Barabara ndo hii, kiwanja ndo hichi kinafika mpaka hapa, kinatokea mpaka huu hapa, barabara mpaka ndo huu hapa, moja kwa moja. Hichi ni kiwanja ndani, mpaka naendelea nao hapa mpaka nitakapofika kwenye mpaka wa kiwanja, mpaka wa kiwanja hapa kwenye hii miti.
Tunamwombea rais wetu maisha marefu, afya njema, aendelee kuwatumikia Watanzania katika sekta zote, lakini hususani mimi katika sekta ya sheria na haki. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan.